TV.
Nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye hii ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, ni kwamba anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alisema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, satakunu fitanu, zitatokea fitna na tatokea mabalaa na matukio mbalimbali. Alqaidu fiha khairu min alqaid, atakayekuwa amekaa akatulizana wakati wa fitina hizo ni bora kuliko yule atakayesimama na yeye akashabikia. Walqaimu fiha khairu min almashi, na aliyesimama katika fitina hizo akaona bora niwe nimekaa hivi hivi, ni bora huyo kuliko yule atakayetembea kuifuata hiyo fitina. Walmashi, na anayetembea mwendo wa kawaida, fiha, katika hizo fitna, khairu min asai, ni bora kuliko yule mwenye kukimbilia hizo fitna. Man yashruf laha yastashrifuhu, yule atakayejiingiza kwenye hizo fitna ikawa yuko mstari wa mbele anapambana, Waislamu wenzake wanakufa, basi Mtume anasema huyo mtu hizo fitna zitamshinda na zitamwangamiza. Kisha Mtume akasema faman wajada minha maljaan, atakayepata njia ya kujikondoa katika fitina hizo au atakayepata kujizuilia asiingie katika fitina hizo, basi ajizuilie asiingie katika hizo fitina. Kwa hiyo Uislamu, hadithi hii inatuasa na kutuhimiza tujiepushe sana na matatizo na migogoro isiyokuwa ya kilazima. Usikubali hicho jambo kabisa. Na nilitangulia kusema mwanzo wa masala haya, Muislamu hutakiwi kuona mahala pameshaingia munkar, watu wamepamba moto, alafu wewe ukatulia ukasema nyinyi wajinga sana, yaani mtule na kushindeni bwana, inakuwaje? Dawa ya moto moto tu, kama mimi nasema hivi, dawa ya moto moto, sisi tumeelewana. Ukaingia kwa kuwa dawa ya moto moto, waondoa tatizo kwa munkari, latokea kundi la tatu halikubali. Sasa ndio maana Ibn Qayyim akasema man azala munkara bi ankara, atakayeondosha munkari kwa kutumia na yeye munkari, dawa ya moto moto, kaghasili lhaidhi bibauli aghyara, ni kama yule mama anayejisafisha baada ya ada yake hedhi kwa kutumia mkojo mchafu. Maana wewe ulitumia mkojo mchafu kuondoa najisi, najisi yenyewe najisi, na wewe ukatumia najisi kuondoa kwa mkojo. Sasa haya yote Waislamu tunatakiwa, tumepewa mwongozo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametupa mwongozo, atiu llaha atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kwamba tumeambiwa enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na kumtii mtume na muwatii wa
Ni Mtoro TV.